Hiki chama kinachojulikana kama Freemasonry hapa ulimwenguni, kikiwa ndicho chama pekee duniani kilichojaliwa kuwa na maovu mengi na sababu ya vitu vingi hapa duniani. Tulianza kukwambia sehemu ya kwanza, na siku ya leo tutakujuza sehemu ya pili ya Freemasonry, Illuminati hawa ambao wanafanya kazi moja kwa moja na huyu ambaye tunamuita Lucifer au shetani mwenyewe. Kuna vyanzo vingi vinavyoelezea kuwepo kwa Freemasonry kabla ya mwaka 1717. Vyanzo hivyo ni vingi sana, vinahitaji muda na uyakinifu ili kuweza kutofautisha baina ya almasi na vipande vya vioo, kwa sababu vinafanana. Usipoangalia vizuri unaweza kuhisi kioo ni almasi na ukasema almasi ni kioo. Hivyo vipo vyama vingi sana. Katika mtandao wa Bible Believer wameweka hadithi moja nzuri sana ya namna ambavyo Freemasonry walivyokuwepo kabla ya mwaka 1717, na hapo hapo ninaangalia kwa uchache kabisa mambo ambayo waliweza kuandika katika hadithi hiyo ambayo inatokana na Bible. Hapa ukisema hayo unakuwa unaongelea mfalme Herode, lakini huyu ni Herode aliyejulikana kama Agripa wa pili aliyekuwepo kipindi Yesu yupo duniani, na huyu ndiye aliyekuwa mfalme. Mfalme Herode alisimama mbele ya baraza la Jerusalemu na kulihutubia juu ya zahama au kitu kilichoichana nchi yao, juu ya mafundisho, dini mpya na namna gani watasimama dhidi ya dini hiyo mpya na wafuasi wake na mafundisho yao, ili nyumba za Jerusalem zisalimike na balaa lake. Maana yake wasipotii na kufuata sheria zao lazima wangeweza kupotea kabisa, kwa mjibu wake. Katika baraza hilo mfalme alikutana na watu 9. Remember, namba 9 ni namba kubwa sana ndani ya Freemasonry. Lakini mfalme Herode naye huyu akakutana na watu 9. Hili lilikuwa ni baraza. Waheshimiwa 9 waliokuwepo kwenye baraza hilo la Herode Agripa wa pili. Mfalme Agripa akawaambia kwanza hakubaliani na Yesu, hakubaliani na chochote kile ambacho Yesu anakielezea, hakubaliani na chochote kile ambacho watu wanaelezea kuhusiana na Yesu kwamba ndiye Kristo. La hasha, yeye hakutaka kuamini hilo, kwa vile yeye na wenzake na mababu zao wanaye Kristo mwingine, Yesu, waliyekuwa wanamngojea aweze kufika kwa ajili yao, ambaye ndiye atakuwa king, mfalme wa Jerusalem, tofauti na yule Yesu ambaye alikuwa ameleta kazi ya Mungu. Na kama tunavyojua, harakati hizi za kuwa na kiongozi mmoja duniani kote zipo zinafanyiwa kazi ndani ya New World Order. Serikali ya kiongozi huyo ambaye atakuja na ngojeo mpaka sasa hivi itakuwa hapa hapa duniani, na hapo tumemwona Herode Agripa miaka hiyo akizungumzia kitu hicho hicho, na leo hii tunawaona Freemasonry wakiandaa makazi ya mfalme huyo. Na kumbuka mpinga Kristo au huyu Yesu Kristo ambaye mfalme Agripa anayemtaja atauawa katika eneo linaloitwa Babylon. Leo panajulikana kama Tel Aviv. Hapo ndipo mpinga Kristo atakapouawa na Kristo ye mwenyewe au na Kristo halisi au Yesu mwenyewe, kwa vile ni ndani ya Jerusalem ndipo atakapotaka kusimamisha dola lake. Na ukitizama matukio ya kiulimwengu yanavyoenda sasa hivi leo, ndicho hasa Illuminati wanachokiandaa, kiti cha mfalme mwenye jicho moja. Remember, Yesu Ufunuo unaonyesha atafikia Jerusalem, na hata hawa Illuminati nao wanataka Yesu wao wa kudanganya watu aje akitokea Jerusalem ili aweze kupata wafuasi wengi. Kazi ya Nikolai de Bodal Viskai mwaka 1875 inaonyesha Mtume Paulo akihukumiwa mbele ya Mfalme Agripa yani mbele ya Herode, yani mbele ya hawa hawa watu mashetani Illuminati au Freemasonry ambao wameteka ulimwengu. Agripa kaendelea kuliambia baraza lake lililoundwa na watu 9 kuwa hicho ambacho Yesu amekuja nacho babu zake walishapambana nacho kabla yao, na hao akina Agripa wataendelea kupambana na hicho mpaka mwisho kabisa, wahakikishe huyu Yesu hatambuliki wala haabudiwi wala hafuatwi kama watu wengine walivyopaswa kumfuata. Alichokuja nacho Yesu si kingine bali ni mafundisho ya kuelekea kwa Mungu mmoja. Hivyo basi Herodi huyu Agripa kwa ushawishi wa Hiram Abiudi wakaanzisha kile walichokiita Mysterious Force, kama anavyoeleza ye mwenyewe. Na Mysterious Force ikoje? Yeye anasema, tutawafanya waamini kuwa jumuiya yetu ni ya kale kwa kutumia alama, zana za ujenzi zilizotumiwa na ndugu zetu Hiram Abiff kulijenga hekalu la Suleiman au Solomon, kama vile nyundo, bikali, kampasi na kadhalika, vyote vya mbao kama alivyokuwa navyo Abiff. Katika jumuiya yetu tutaweka madaraja au degree. Madaraja hayo yatakuwa 33 kama ulivyo umri wa mwongo mzushi aliyejiita Masehia. Kila daraja tutalipa jina na tutatengeneza nembo zingine. Yote haya ni mawazo yangu pamoja na mawazo ya ndugu zetu Hiram na Moab. Maana ya ndani ya nembo hizi haitafichuliwa, itabakia kuwa ni siri kati yetu sisi watu 9 tuliokusanyika hapa, yani tulioanzisha jumuiya hii ambayo ndiyo hiyo jumuiya ya kishetani. Lakini anaendelea kusema, kwa watu wengine watakaojiunga nasi katika jumuiya yetu hii inatosha kwa wao kujua kuwa hivi ni vifaa vya ujenzi vya enzi na enzi. Hivyo wataamini kuwa jumuiya yetu imeanzishwa tangu wakati wa Suleiman. Watabaki hivyo tu. Anaendelea kusema, mimi kutokana na nguvu zangu kama kiongozi na wazawadia kila mmoja heshima ya kuwa katika daraja la 33 au 33 degrees, daraja la juu kabisa katika jumuiya yetu, ambayo ndiyo daraja kubwa kabisa ndani ya Freemasonry, ndani ya Illuminati. Na kwa sababu ndugu yetu Hiram Abiff ni yatima wa baba tangu utotoni mwake, hakuna aliyemjua ila mama yake mjane. Napendekeza pia jumuiya yetu kuitwa mjane, maana yake Freemasonry wanaitwa wajane, tena the widow. Kutoka sasa na kuendelea, sisi waasisi tutaitwa watoto wa mjane, na kwa lugha ya Kiingereza wao wanajiita the sons of the widow. Na kila mshirika atajiita mtoto wa mjane mpaka mwisho wa dunia, kwani tunaamini kuwa jumuiya yetu itaishi mpaka mwisho wa dunia. Maneno hayo yalitamkwa muda mchache sana na Herode ambaye alikuwa ni kiongozi baada ya Yesu kupaishwa na kuelekea zake mbinguni. Na maneno hayo yameweza kusimama dhidi ya muda, dhidi ya kila janga linaloibuka duniani hapa, dunia hii ambayo tunaishi sisi tangu na tangu, tangu na leo tunawaona watu au jumuiya ambayo inawiana kabisa 100% na maneno hayo. Yani tunawaona Freemasonry, tunawaona Illuminati ambao wanaenda ndani ya mistari ile ile ambayo Herode aliongelea. Lakini kama alivyosema Mfalme Agripa huyo Herode kuwa hiyo dini mpya babu zao walishapambana nayo, hivyo akimaanisha kuwa kabla ya Yesu yeye mwenyewe kuna wengine walikuja na ujumbe sawa sawa na huo huo wa Yesu, yani mitume wengine kama akina Daudi, kama akina Musa na wengine, na walipingwa vikali sana na mababu wa akina Agripa wa pili na wenzake, kwa maana mababu hao tayari walikuwa na dini au mfumo wao na kuishi Tofauti na huo ulioletwa na mtume wa Mungu mmoja. Hivyo basi utaona kuwa Freemasonry haikuanzia kwa Agripa bali kwa mababu kabla ya Agripa mwenyewe kufika. Hapo tukiwa tunamaliza sehemu ya pili kabisa ndani ya mwanzo wa Freemasonry au kutaka kuonyesha mwanzo wa Freemasonry walitokea wapi, basi tukuombe subscribe hapo chini na kuweza kushare video zetu, bila kusahau kurudi kwa ajili ya kuangalia sehemu ya tatu.